Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika Kapu la Habari. Leo utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan tukuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote, mtazamaji, tunaanza na mukhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Matatizo ya mtoto wa jicho na presha ya macho yaongoza kusababisha upofu na uoni hafifu kisiwani Zanzibar. Wadau waketi pamoja kukabiliana na wimbi la matukio ya kutekwa na kuuawa kwa maafisa usafirishaji mkoani Tabora. Na katika habari za kimataifa, boti ya zama katika mto Nile kaskazini mwa Sudan na kusababisha vifo vya watu 21. Na mtazamaji, nikukumbushe, pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, tunapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube ambao utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali likiwemo Kapu la Habari. Lakini pia tunapatikana kupitia mtandao, tunapatikana kupitia Azam Max app. Tulianze Kapu la Habari kitaifa, na leo hii tunaanza kwa kuvuka maji kwa pamoja, mimi na wewe, tukielekea huko katika visiwa vya Marasha, Karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja. Utafiti uliofanywa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Rapid Assessment of Avoidable Blindness RAAB katika visiwa vya Unguja na Pemba umeonyesha tatizo la mtoto wa jicho linaongoza kusababisha upofu na uoni hafifu kwa watu wenye umri wa miaka 50 na kuendelea, ikifuatiwa na tatizo la presha ya macho. Nuhu Stima anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Utafiti huo uliofanyika Unguja na Pemba kuanzia Novemba 24 hadi Disemba 17 mwaka 2025 na kuhusisha shehia 69 unalingana kwa karibu na utafiti wa mwisho kama huo uliofanyika mwaka 2007, ambao kwa sasa ukubwa wa tatizo la macho visiwani Zanzibar ikiwa ni asilimia 3.8.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakinga wananchi kufikwa na matatizo ya macho hapa Zanzibar, kwani matokeo haya pia yameonyesha kwamba matatizo makubwa yaliyoonekana kwa watu ambao wana matatizo ya macho yanaweza kuepukika kama yatakuwa yanagundulika mapema pamoja na kufanyiwa matibabu mapema.
Ili kukabiliana na tatizo hilo, wito umetolewa kwa wananchi wenye umri kuanzia miaka 45.
Tunapokuwa tumefika miaka 40 na kuendelea, basi tuweze kufika kwenye vituo vya afya au maeneo maalum ambayo Wizara ya Afya tumeyatenga kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya macho, ili kama kuna tatizo au kuna dalili au viashiria vya matatizo ya macho viweze kuchukuliwa hatua mapema na kupatiwa tiba stahiki kabla hajaleta matatizo ambayo yatasababisha upofu kabisa.
Ripoti hiyo ni mwongozo muhimu katika kuandaa sera, mikakati na mipango ya miaka ijayo kuimarisha afya ya macho visiwani Zanzibar ili kupunguza kiwango cha upofu na uoni hafifu unaoweza kuzuilika.
Data hizi zitatusaidia au kutuwezesha kupanga mipango mikakati juu ya utoaji wa huduma za afya ya macho ikiwemo upasuaji, screening na nyinginezo. Na pia tuna mpango wa kupanga mpango mkakati wa miaka 5 huo kwa ajili ya kutuongoza katika utoaji wetu wa huduma Za afya ya macho nchini ili kusaidia wananchi na kuanzia watu wazima hadi watoto.
Namshukrani sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja. Mtazamaji, bado tunaendelea huko huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, na bado tunasalia hapo hapo kisiwani Unguja ambako wananchi wa shehia za Matemwe, Pwani, Mchangani na Kandwi wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja wameiomba serikali kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar kukaa na wananchi hao na kupitia upya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa umeme mbadala utakaozalishwa kwa kutumia nishati ya jua ili kuwasikiliza malalamiko yao. Hilal Saifuriame anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Ombi hilo limetolewa mbele ya Waziri wa Maji, Nishati na Madini Nadir Abdul Latif kupitia mkutano wa hadhara na wananchi hao uliolenga kutoa elimu juu ya utekelezaji wa mradi huo. Kupitia mkutano huo, baadhi ya wakazi wa maeneo yatakayoguswa na mradi wameeleza wasiwasi, hofu na mashaka yao.
Hivi vyumba vyetu vishabomolewa, mshatupa hivi vipesa, manake hivyo vipesa havitoshi hata shilingi 2. Kununua kiwanja pale Mchangani milioni 12, kiwanja cha kuingia vyumba vitatu. Au wanaobomolewa au mimi ninaobomolewa, ningepewa na hiyo pesa na nikapewa eneo mengine ya hifadhi ya serikali, twendeni sehemu gani? Kwa sababu hatuna sehemu nyingine.
Binafsi hapo Kandwi na mashamba zaidi ya 4, na katika haya mashamba 4 mawili yana karibu eka 10, na kama yanachukuliwa basi muje tukae na nyie kwa utaratibu uliokuwa mzuri.
Nyinyi na sisi vijiji lazima kwanza tupitiane tena, tukae tutafakari. Je, mradi huu hautaathiri watu? Sio ushakuja tokea mradi baadaye tena watoto wanaathirika. Hatukatai mradi hata siku moja, maana tunanufaika.
Kufuatia hali hiyo ya sintofahamu, imemlazimu meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO Mhandisi Haji Haji kutolea ufafanuzi utekelezaji wa mradi huo.
Mradi unaojengwa pale ni mradi wa kuzalisha umeme wa ziada kwa kutumia jua, kwa sababu maeneo mengi ya huku ni maeneo ya wazi, hayana miti mikubwa, hayana kivuli, kwa hiyo yanafaa kwa ajili ya kuzalisha umeme wa jua. Kwa hiyo pale tutazalisha umeme wa jua wa megawati 30, utaingizwa kwenye kituo cha kupozea umeme ambacho kinajengwa jirani, ili wananchi wetu waendelee kupata faida. Sasa mchoro wa awali ulionyesha baadhi ya vijiji kuguswa, ukafanyiwa marejeo mchoro huo, na vijiji vyote vya asili ikiwa pamoja na Mkuyuni, Kandwi, hivyo vyote vitakuwa nje ya eneo hilo litakalochukuliwa kwa ajili ya mradi huu. Eneo hili litachukua maeneo yale ya wazi tu, lakini bado kuna maendeleo fulani fulani. Kuna watu wamejenga nyumba, kuna watu wana misingi, kuna watu wanalima. Wale watafanyiwa tathmini na watalipwa haki yao.
Aidha, kwa upande wake, Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Nadir Abdul Latif amewahakikishia kusimamia kikamilifu kuhakikisha kila mwananchi atakayeguswa na mradi huo anapewa stahiki yake anayopaswa kupata.
Nitahakikisha nikiwa waziri nalisimamia na mnakifahamu kipengele kimoja kimoja na mnaonyeshwa. Tuje tuonyeshane, taarifa ilikuwa haiko nzuri, lakini tukuhakikishieni tutakuja na ramani kubwa mbili, tutaelezana, waheshimiwa masheha nao watakuwepo, tutaeleweshana na yale maeneo sasa atakayesema wakati tunazunguka, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu aliyofika kwenye eneo lolote kuchukua eneo. Tumefika sisi wizara kwenda kuonyeshana eneo hili ambalo tunalolitaka. Lakini kuombeni sana wazee wangu hapa Mchangani, wa Kandwi, wa Matemwe, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi hatuendi kujenga hoteli, sisi tunaenda kujenga umeme ambao utakuja kunufaisha wa chini, wa katikati na wa juu.
Kufuatia matukio ya mauaji na uporaji wa pikipiki yanayoripotiwa mara kwa mara mkoani Tabora, hasa kwa kipindi cha mwezi Disemba 2025 na Januari mwaka huu 2026, serikali ya mkoa huo imekutana na waendesha bodaboda kujadili hatua za kuimarisha usalama na ustawi wa sekta hiyo, kuhakikisha wananchi wanafanya kazi katika mazingira salama na yenye amani. Saidi Kapalila anakuja na undani wa taarifa hii.
Akizungumza katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya katika mkutano wa hadhara uliowakutanisha maafisa usafirishaji hao, jeshi la polisi na viongozi wa serikali wa mkoa, anabainisha hatua zilizofikiwa mpaka sasa za kuwabaini na kuwakamata wahusika wa matukio hayo.
Ulifanyika msako mkali wa kuwabainisha majambazi na hadi sasa taarifa tulizonazo tunao majambazi 9 wamekamatwa. Kwa hiyo mkiona mtu ameachiwa, msichukue hatua ya kuandamana, sio busara.
Chukueni hatua ya kuwatafuta viongozi wafuatilie kwa nini ameachiwa. Lakini kama ushahidi haujatimia, basi tutafute vielelezo ili tumrudishe huko.
Kwa niaba ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa, kamishna msaidizi wa polisi Twaha Lulengulule amewataka maafisa usafirishaji kuchukua tahadhari za kiusalama nyakati za usiku, huku mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora, mrakibu mwandamizi wa polisi Peter Magayane akitoa onyo kwa bodaboda wanaokiuka sheria za barabarani.
Kama ikifika usiku na mtu anahitaji bodaboda aende, labda mko tellers mpeleke cheo hapo bwana, bodaboda wengine lazima ongeze hela. Mnakuwa mna sakosi yenu na nyinyi katika kila kikundi mnaweka sakosi. Kwa maana kwenda cheo ni shilingi 20,000 kwa usiku, lakini twende na shilingi 25,000. Kwa maana kwamba bodaboda wengine wakusindikize. Kama mhalifu atakataa, utajua huyu sio mtu mwema.
Kwa hiyo hao wanaofanya mashindano wapelekeni salamu. Moto kidogo tumewasha, waliofungwa wamefungwa. Sasa ilikuwa mwaka jana, mwaka huu tunakuja na moto mkali kuliko. Kwa hiyo tuko tayari kulinda raia wetu barabarani kwa kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata sheria za usalama barabarani.
Kufuatia hofu, mashaka, wasiwasi uliowagubika bodaboda juu ya usalama wao kutokana na kufululizwa kwa matukio ya kuuawa na pikipiki zao kuporwa, mwenyekiti wao mkoa wa Tabora Mrisho Shime anabainisha hali ilivyo kwa sasa.
Hali kwa sasa ni shwari kabisa. Vijana wanafanya kazi zao kwa amani, uhuru na upendo. Ile hali ilikuwa ya sintofahamu kusema ndani ya mwezi mmoja tunapata vifo vya kufuatana. Kwa sasa hivi ile hali haipo baada ya kukamata wale watuhumiwa, na tunaomba tena vijana wangu wafanye kazi kwa amani, upendo na uhuru.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Namshukuru sana Saidi Kapalila kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tabora. Mtazamaji, tunatoka mkoani Tabora moja kwa moja tuelekee huko mkoani Mbeya ambako mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa ameitaka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Tanzania PDPC kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti uvujishaji wa makusudi wa taarifa binafsi, ikiwemo kutunga sheria zenye adhabu kali hasa kwa watakaobainika ili iwe funzo kwa wengine na jamii kwa ujumla. Zuberi Mgaya anakuja na undani wa taarifa hii.
RC Malisa ametoa rai hiyo wakati akifungua semina ya mafunzo kwa maafisa kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ambayo yamefanyika katika ukumbi wa City Park Garden, akisisitiza umuhimu wa kutunza taarifa binafsi ili kuendeleza imani kwa wananchi kutoka taasisi za umma na binafsi, hasa katika kipindi hiki cha maendeleo ya sayansi, mawasiliano na teknolojia ya habari.
Wengi tulikuwa hatujui hata kama hizo taarifa binafsi zinatakiwa kulindwa. Tuliamini ni individual effort, ni wewe upambane na hali. Matokeo tumeshayaona ya madhara yaliyowatokea viongozi, wananchi, watu wa kada mbalimbali kutokana na kuwa na mwanya wa uvujaji wa taarifa binafsi. Mtindo hapo karibuni wa watu wanalipa ili apate video zako za ambazo usingependa wewe zionekane. Nao kuna watu wamegeuza ni biashara.
Aidha, RC Malisa amesema njia pekee ya kuweza kukomesha tabia kwa baadhi ya watu wanaotumia taarifa za watu binafsi na kuwachafua ni kutunga sheria kali ambazo zitakuwa funzo kwao na kuacha tabia hizo.
Sasa na sisi tungependa kusikia faini zetu na zenyewe zinakuwa kali mno kwa watu wa namna hiyo, na zenyewe ziume kama ambavyo faragha yako ikitoka ile pinchi unayoifeel vioane na adhabu, isiyo tena adhabu za kubembeleza. Hili jambo ni nyeti, kwa hiyo tungependa na adhabu zake ziwe nyeti kwa kiwango hicho hicho.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Daktari Emmanuel Mkilia amesema tume hiyo itaendelea kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia kanuni na sheria za nchi ili kulinda faragha za watu.
Napenda kuhakikisha kuwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi iko imara na yenye mwelekeo thabiti wa kusimamia utekelezaji wa sheria hii kwa umakini, haki na kwa mujibu wa maelekezo ya serikali.
Tunajitahidi sana kuhakikisha taarifa za binafsi zinalindwa Hakuna uvujaji sana wa kiasi hicho kikubwa kwa sasa kwa sababu ya taratibu zilizopo. Tunaongozwa na sheria, taratibu na kanuni. Mafunzo haya hapa yatatusaidia sana kujua jinsi ya kuhandle hizi taarifa bila kuathiri sheria yoyote kwa watumishi wetu na jinsi ya kuzilinda taarifa binafsi.
Especially kipindi hiki cha uwazi unaongezeka na hizi taarifa zimekuwa zikiwa misused. Lakini kwa mfumo huu ambao tukienda nao kisheria sasa, ambao tunafundishwa mafundisho haya, mafunzo haya, kwa kweli inabidi kazi za juhudi zifanyike zaidi hata kwa jamii.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mbeya iliyosimuliwa hapa studio naye Zuberi Mgaya, inatufanya tutoke mkoani Mbeya moja kwa moja tuje kanda ya Ziwa tukielekea huko mkoani Simiyu ambako serikali mkoani Simiyu imetenga jumla ya hekta 284.59 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, lengo ikiwa ni kujenga mazingira rafiki na wezeshi kwa wafanyabiashara hao, hali itakayosaidia kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi naye Hilal Saifuriani.
Hayo yamebainishwa na katibu tawala msaidizi sehemu ya viwanda, biashara na uwekezaji mkoa wa Simiyu Proches Tumaini katika taarifa yake aliyoiwasilisha kwenye kikao cha baraza la biashara lililofanyika katika ukumbi mdogo wa mikutano ofisi ya mkuu wa mkoa huo.
Pamoja na kwamba wafanyabiashara hao walionekana kwamba, utakumbuka zamani walikuwa wanakaa kando kando ya barabara, lakini maelekezo ya serikali ni kwamba ni kutenga maeneo haya kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Niwaombe kwa sababu kuna wakurugenzi wa halmashauri, basi mtusaidie katika kuwaonyesha viongozi wa wafanyabiashara hawa hayo maeneo, ili kusudi sasa waweze kuja kukaa kufanya biashara zao katika hayo maeneo. Kwa hiyo jumla ya hizo ya hekta 285.9 zimetengwa kwa ajili ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha amesema kutokana na taarifa hiyo amelitaka baraza hilo kujikita zaidi kufikiri namna ya kuanzisha viwanda vikubwa kwa ajili ya kutengeneza fursa nyingi za ajira kwa vijana mkoani humo.
Baraza hili sasa lijikite zaidi kwenye kufikiria namna ya kuanzisha viwanda, uwekezaji katika viwanda vikubwa. Tunaposema viwanda, kwa kweli vionekane viwanda ni vipi. Lakini hata ukija kuangalia hivi viwanda vikubwa vinavyosemwa na vya kati, ni viwanda vya aina mbili tu. Lakini mimi nafikiri tunapaswa tukae hapa na vinaeleza kwamba viwanda hivi vina ajiri watu 7,037. Sasa ajira ya watu 7,037 na unakuja unaambiwa kwamba mkoa wetu una watu 2,140,000.
Aidha, RC Macha ametoa wito kwa wadau wa uwekezaji kujitokeza mkoani humo kwa ajili ya shughuli za uwekezaji zitakazosaidia kuleta tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali hususan zao la pamba.
Viwanda vya wale wenye viwanda vya kuchambua pamba, hatuwezi kupiga hatua zaidi ya kuongezea thamani ile pamba yetu, tukawa na viwanda vya kutengeneza nyuzi, na hasa tukijua kwamba mkoa wetu ni mkoa unaoongoza kwa uzalishaji wa pamba kuliko maeneo mengine katika nchi yetu. Tukatumia fursa hiyo na tukashawishi wawekezaji wakaja na wakaingia katika eneo hilo, tukaongezea thamani pamba yetu, na sio kuongezea tu katika kutengeneza nyuzi. Hata wakati mwingine, kwa nini tusifikirie juu ya kutengeneza juu ya kiwanda cha kuzalisha nguo?
Namshukrani sana Hilal Saifuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Simiyu. Mtazamaji, tunatoka mkoani Simiyu na tuelekea huko mkoani Kigoma ambako wakuu wa shule za binafsi katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuimarisha ushirikiano, uwajibikaji na nidhamu kazini ili kuongeza chachu ya kupandisha ufaulu wa wanafunzi na kukuza sekta ya elimu wilayani humo. Taarifa kamili naye Nuhu Stima.
Ametoa wito huo mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kasulu, Mwalimu Vumilia Simbeye, wakati akifungua kikao cha umoja wa wakuu wa shule TAHOSA ngazi ya halmashauri. Amesema mafanikio katika elimu hayawezi kupatikana bila kufanya kazi kama timu moja kufikia azma ya kupandisha ufaulu kwa 95%.
Niwaombe mwende mkazidishe usimamizi wa nidhamu, mienendo na tabia za wanafunzi na walimu. Kuna walimu hawana nidhamu, kuna walimu hawana maadili, kuna walimu hawajisomi.
Lugha ya kisasa wanasema hawajipati, kwa hawajajipata. Ndugu zangu, hakuna namna taasisi inaweza ikatembea kama utaamua kuishi na watu ambao unaona kabisa mwelekeo wake, mwenendo wake, tabia yake, nidhamu yake haijakaa sawa.
Aidha, amewataka wakuu wa shule kusimamia ipasavyo suala la utoro wa wanafunzi na watumishi kazini.
Lakini maelekezo mengine hapo hapo kutoka kwenye hilo, niwaombe sana mkasimamie utoro wa wanafunzi na walimu. Wanafunzi watakuwa wanapiga kelele madarasani, mwalimu hayupo, yuko mtaani, ameenda kukopesha vijola, ameenda kufanya nini. Tunapata taarifa, zipo baadhi ya taarifa tunapata. Muda wa kufanya biashara kwa mtumishi ni muda wa baada ya masaa ya kazi, lakini ndani ya masaa ya kazi mtumishi si ruhusa kufanya biashara aina yoyote.
Maagizo na maelekezo hayo ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kasulu yanapokelewa na mwenyekiti wa TAHOSA kanda ya Magharibi, Mwalimu Severino Manyota, kwa niaba ya wakuu wa shule wilayani humo.
Kwa niaba ya wakuu wa shule tumepokea maelekezo yako, tumeyafanyia kazi, na sisi tunakuahidi hatutakuangusha katika haya yote tunayokwenda kuyatekeleza. Basi niseme tu asante na kushukuru sana kwa hotuba yako kwa niaba ya wakuu wa shule.
Kwa mujibu wa afisa elimu sekondari wa halmashauri ya mji Kasulu, Jeremia Ntiboneka, lengo la ufaulu kwa mwaka huu ni kufikia asilimia 95, wakati takwimu zikionyesha ufaulu wa kidato cha 4 umefikia asilimia 92.75, huku upimaji wa kidato cha pili ukiwa na asilimia 76.
Na kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Kigoma iliyosimuliwa hapa studio naye Nuhu Stima, ndio mwisho wa KAPU la HABARI Kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe ambaye uko nami hivi sasa, kipindi hewani ni KAPU la HABARI. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa, tukianzia huko nchini Sudan. Takribani watu 21 wamekufa maji wakati wa boti iliyokuwa ikiwasafirisha ilipozama katika mto Nile kaskazini mwa Sudan. Jimbo la mto Nile limeripoti kuwa miili 21 imepatikana baada ya ajali hiyo ya boti, ambapo majina yaliyopoteza maisha yameorodheshwa na mamlaka husika zimetahadharisha kuwa baadhi ya abiria hadi sasa bado hawajapatikana. Boti hiyo iliyozama ilikuwa ikivuka mto kati ya vijiji vya Taiba Al-Khawadi na Deim Al-Qarai, licha ya kuwa chanzo cha ajali bado hakijatajwa. Watu walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa boti hiyo ilibeba watu 30 katika mto Nile, na mtandao wa madaktari wa Sudan umesema katika taarifa yake kuwa ni abiria 6 tu ndio walionusurika katika ajali ya boti hiyo. Mtandao wa madaktari wa Sudan umeongeza kuwa ajali hiyo ya boti imeweka wazi kulegalega kwa usafiri wa mitoni na kukosekana kwa suhula muhimu za usalama pamoja na kutokuwepo kikamilifu kwa mamlaka husika na timu za uokoaji katika saa za mwanzo wakati wa ajali ilipotokea.
Mtazamaji, kwingineko ni nchini Afrika Kusini ambako katika jitihada za kupunguza viwango vya juu vya magenge ya uhalifu na jinai nyingine, rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa ametangaza kuwa atatuma jeshi ili kushirikiana na polisi katika suala hilo. Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini ameeleza kuwa jinai zilizoratibiwa hivi sasa ni tishio la haraka zaidi kwa demokrasia ya nchi hiyo, jamii yao na maendeleo ya kiuchumi, na kuelezea kuwa lengo kuu mwaka huu ni kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya jinai zilizoratibiwa na magenge ya uhalifu. Rais huyo ameongeza kuwa Afrika Kusini haiwezi kupambana na watenda jinai kwa kukabiliana nao kwa upole, na ni lazima wachukue hatua kali na kutekeleza kikamilifu sheria, na kusema kuwa angependa ujumbe huo uwe wazi na hakutakuwa na kinga mbadala kwa vitendo vya uhalifu na ufisadi. Vifo hivyo ni pamoja na wale wanaouliwa katika mapambano kati ya magenge ya mihadarati na uhalifu wa kutumia silaha unaohusiana na biashara haramu ya uchimbaji wa madini. Na tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, huko nchini Urusi, ikulu ya nchi hiyo Kremlin imethibitisha kwamba maafisa wa nchi hiyo hawana mpango wa kuhudhuria mkutano wa kwanza wa bodi ya amani ya Gaza uliopangwa kufanyika Februari 19 ya mwaka 2026 huko Washington nchini Marekani. Msemaji wa Rais Vladimir Putin wa Urusi, Dmitry Peskov, amesema hakuna yeyote kutoka Kremlin aliyepanga chochote, ambapo Peskov ameliambia shirika moja la habari kwamba pendekezo la mkutano huo kwa sasa linapitiwa upya na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kimataifa vikinukuu barua za mwaliko, vinasema mkutano huo unatarajiwa kuwa na kikao cha kwanza cha uongozi wa bodi hiyo na jukwaa la kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza chini ya mpango uliozinduliwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi hapo awali iliueleza mpango mpana wa amani kama maendeleo chanya kwa kuzingatia kwake kukomesha umwagaji wa damu na kutatua masuala ya kibinadamu, ingawa Moscow inasisitiza kwamba juhudi zaidi zinahitajika kushughulikia sababu kuu za ukosefu wa utulivu wa ukanda wa Gaza. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya wa Mahaasin TV.
Namshukran sana Al-Akhi Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Matatizo ya mtoto wa jicho na presha ya macho yaongoza kusababisha upofu na uoni hafifu kisiwani Zanzibar. Wadau waketi pamoja kukabiliana na wimbi la matukio ya kutekwa na kuuawa kwa maafisa usafirishaji mkoani Tabora. Na katika habari za kimataifa, boti ya zama katika mto Nile kaskazini mwa Sudan na kusababisha vifo vya watu 21. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Ni siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan nikuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.